Disale kutoka India ndio mshindi wa tuzo la mwalimu bora duniani mwaka huu. Shindano la tuzo hili lilivutia zaidi ya maombi 10,000 kutoka mataifa 140. Mwaka uliopita mshindi wa tuzo alikuwa ni Peter Tabichi, mwalimu anayefunza katika kaunti ya Nakuru. Mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Sharon Baranga na taarifa hiyo.
And the winner of the Global Teacher Prize 2020 is Ranjitsinh Disale from India.
Disale ni mwalimu katika shule ya msingi kutoka Maharashtra nchini India. Kabla ya kuwa mwalimu, Disale alitaka kuwa mhandisi.
Extended family now.
Na wakati ndoto yake haikutimia, babake alimshauri asomee ualimu, wazo alilolikubali shingo upande.
It's such a great honor, and I'm receiving this honor on behalf of millions of millions of students, teachers, those who are working hard in these hard times of COVID, and those who are working to lighten the life of millions of students.
You represent the creativity, compassion, and resolve of all teachers, especially during this pandemic. I now encourage you to use this platform to give every teacher a voice.
Ranjitsinh's story is testimony that the best teachers combine their knowledge, strength, and great spirit to help those most urgent in need.
I just wanted to create a learning environment for every student that could spark.
Disale alijifunza lugha ya Kannada ili aweze kuwasiliana kwa urahisi na wanafunzi wake. Kisha alitafsiri vitabu vyote ya wanafunzi walio katika gredi ya kwanza hadi la nne kwa lugha ya Kannada ili kurahisisha masomo yao. Kwa sasa asilimia 98 ya wanafunzi wake wana uwezo wa kusoma.
Teachers are real change makers, and they do change the lives of students with a mixture of chalk and challenges. They believe in sharing because sharing is growing.
Tuzo la mwalimu bora duniani hufananishwa na lile la Nobel. Mwaka huu, shindano hili lilivutia maombi 12,000 kutoka mataifa 140. Disale alitangaza kuwa atagawa fedha alizoshinda ambazo ni dola milioni 1 au takriban shilingi milioni 111 za Kenya kwa walimu wale wengine waliomaliza katika nafasi za kwanza tisa katika shindano hilo.
The 50% of the prize money will be equally shared with the rest of 9 top 10 finalists, because I believe together we can make a difference and we can make this world a better place.
Kabla ya kutangazwa kwa mwalimu bora duniani, kuna mwalimu mwingine alitambulika kwa kazi anayofanya wakati huu ambapo dunia inapigana na janga la korona.
Global Teacher Prize COVID Hero Award goes to Jamie Frost from the United Kingdom. Jamie, your internationally acclaimed website for math tuition, Dr. Frost Maths, has had over 7 million resource downloads and is making fun for children all over the world, especially during the pandemic.
Mwaka huu, walimu wawili kutoka Nigeria na Afrika Kusini waliwakilisha bara la Afrika. Mwalimu Mkenya Lina Anyango alikuwa miongoni mwa walimu bora 50.
Let us always remember, when you promote education, you are empowering the society and changing the world for the better.
Mwaka uliopita, mshindi wa tuzo hilo alikuwa Peter Tabichi, mwalimu anayefunza katika kaunti ya Nakuru. Tabichi alikuwa mwalimu wa kwanza kutoka bara la Afrika kushinda tuzo hilo. Tuzo hili limefadhiliwa na wakfu wa Varkey na UNESCO. Sharon Baranga, TV47.